Msikilizaji unayefuatilia chaneli yetu, leo nipo na mzee wetu ambaye ni Ostazi. Nitamuuliza maneno mawili matatu kuhusiana na swala zima la desturi na kanuni za kabila la Waha kuhusiana na swala zima la tembelea baba mkwe, ni utaratibu gani unatakiwa ufuatwe na ni hatua zipi ambazo zinatakiwa zifuatwe na mkwe kwa baba yake. Naam, naomba nifahamu jina lako, unaitwa nani?
Mimi naitwa Emili Kazingo,
Naam, anaitwa Emili Kazingo. Ni mkazi wa sehemu gani?
mkazi wa Biturana Kibondo.
Naam. Sasa Ustazi, kuna scenario fulani ambayo iliweza kujitokeza, tunataka uweze kutuambia kwamba scenario hiyo ilikuwa inatakiwa ifuate hatua zipi. Mfano, ilitokea siku moja kijana mmoja ameenda kutembea kwa mpenzi wake, yani ukweni. Sasa alipofika kule ukweni ilikuwa mida ya jioni jioni, mida kama saa 12 kuelekea saa 1. Sasa ilipofika saa 1, kijana huyo alipoenda kutembea ukweni, alikuwa bado hajamuoa binti huyo, alienda kumtembelea binti, na alipofika mazingira yale ya nyumbani akamkuta kweli binti yupo, na binti akamfuata aliposhukia kwenye stendi na kumpeleka nyumbani. Walipofika nyumbani pale nyumbani kwa kina binti, kama kawaida akakaribishwa na akaketi. Alipoketi wakaanza stori za hapa na pale, mazungumzo, wakawasalimia mama mkwe na baba mkwe akawasalimia pia. Kama desturi zilizofuata wakawapisha, wakabaki binti na yule kijana. Sasa tuliona baada ya muda mfupi ilipofika, yule kijana alitumiwa meseji na binti ambaye ndo mpenzi wake kwamba hakutakiwa kulala mahali pale, na muda huo ilikuwa ni kama muda wa saa 2:30, na ilikuwa ni mazingira mageni kwa kijana huyo, ni tuseme ugenini, kiasi kwamba ni mazingira ambayo yeye kwake kijana yalikuwa sio rafiki kwake, yani sio mageni na mazingira ambayo ameshayazoea, yani alikuwa ni mgeni katika mazingira hayo, eneo husika. Na alipotuma message hiyo, yule kijana alijisikia vibaya. Sasa tunataka nikuulize kiongozi hapa shehe, je, ilikuwa ni taratibu zipi ambazo kijana atakuwa azifuate anapoenda ukweni? Ni taratibu gani?
Yaani taratibu ambazo zilikuwa zinatakiwa, mimi kama baba yake na mtoto wa kike, mimi kwa kweli siwezi nikapokea huyo kijana na wakati mimi simjui, maana hajajitambulisha hata kwangu, mimi mwenyewe simjui, yeye mwenyewe hanijui.
Naam.
Kwa kweli naweza kuwa vigumu kumpokea huyo kijana na wakati mimi simjui.
Naam. Tumeona kwamba kijana huyo alipotoka mazingira nyumbani kule na kwenda kutembelea binti ilikuwa majira ya saa 12 kutokana na usafiri. Ilifika saa 12, alipofika kule mida ya saa 12 akasalimiana na wazee pale, akakutana na binti, wakaongea maneno mawili matatu pale nyumbani. Sasa ilipofika saa 2:30 alitumiwa message kutoka kwa binti yule kwamba hakutakiwa kulala mazingira yale. Je, kwa utaratibu mzuri itakuwa wafuate, kwa sababu tunaona yule kijana aliweza mchongo ambao umetengenezwa na binti yule au ni mazingira ambao wazazi pia hawamtaki kijana huyo. Je, kijana huyo au wazazi watakuwa wafanye hatua gani? Kwa sababu kijana huyo tunaona alikasirika. Ni hatua zipi ambazo wangetaka kuzichukua?
Hatua ambazo angeweza kuzichukua, sema tu huyo mtoto wa kike alikosea sana.
Naam. Alikosea wapi?
Ilitakiwa kwanza afahamishe mimi kama baba yake, anifahamishe na mimi ili kusudi nipate mwelekeo wa kupokea huyo kijana, maana angekuwa kwamba amemtambulisha, ningempokea vizuri na angelala wala asingehangaika.
Naam.
Tatizo liko kwa mtoto wa kike.
Sasa kwa nini, yani kuna tatizo gani la kumruhusu kijana ili aweze kulala mazingira pale nyumbani? Yaani akilala kuna tukio gani, labda kuna changamoto gani?
Changamoto iliyopo, unajua wana sasa hivi huwezi ukapokea mgeni hivi hivi bila kumjua na ukamlaza kwenye nyumba. Tatizo ni pale akiugua, unaweza kupata changamoto kwa mambo ya serikali, unaweza ukakosa hata la kujieleza kwa sababu huyo mgeni humjui, amekuja tu ghafla, wala wewe humuelewi, wala yeye hakujui. Sasa hapo unaweza ukaongeaje?
Kwa hiyo tuseme ni swala la desturi na kanuni za Kiha za watu wa Kigoma kwamba mtoto wa kiume huwezi kwenda ukweni na kulala mazingira ya ukweni, ni vigumu au inakuwaje?
Kulala inatokana na mahala anapoenda na kujitambulisha, ila ingekuwa kwamba yule mtoto wa kike alisema mapema, hapo tungeshughulikia hilo jambo, wala lisingekuwepo la kusema kwamba yule asilale.
Je, kuna lawama zozote ambazo tunaweza tukamtupia mtoto wa kike kwamba na yeye aliweza kuchangia kwamba hususan maybe yule kijana alikuwa tuseme hapendwi na familia hiyo au ilikuwaje kuwaje?
Yaani hapo hatuwezi tukasema kwamba labda tumlaumu yule kijana wa kike, anaweza kujua, tunaweza tukasema kwamba huuelewa alikuwa hana, wala kusema kwamba yeye ajiongoze ili atambulishe wale wazazi.
Mm.
Na yule kijana wa kike hatuwezi tukamlaumu, ina maana ye mwenyewe hakujiongoza vizuri.
Naam, na kijana wa kiume anadai kwamba muda anapanga kwenda kumtembelea mtoto wa kike kwamba waliwasiliana na binti yule kwamba mwanzo kabisa aliweza kumwambia bwana kwa upande wa nyumbani kwa mtoto wa kike kwamba wamepatwa na janga, wamepatwa na maana na msiba. Sasa binti huyo alipoongea na kijana huyo akadai kwamba ataenda kuwaona.
Thank you.
Goodbye.